Asante sana. Kwa majina ni Yesu Lawyer. Mimi ni kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Nimechukua hii nafasi kukuja kwa studio, nataka niongee na Wakenya tena. Kuna kitu naona inaendelea na hatutakubali. Mimi naambia serikali ya Ruto hatutakubali na hatutawabembeleza, hatutakubali. Mumesumbua Raila paka kakufa, mumesumbua Raila na matear gas na mabunduki na goons paka kakufa. Tena mumeanza hii maneno, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Raila tangu akufe mjatuambia postmortem nini ilimuua Raila. Alafu umenunua wengine hapa kwa hii chama yako, umenunua wengine. Saa hii kazi yao ni kutuma goons mali tunaenda. Mimi nataka niwaambie, Linda Wananchi, hatuogopi sisi. Mwanaume anazaliwa mara moja na atakufa mara moja. Hatutakuogopa. Mnadhani hizo vitisho vitisho ndogo ndogo itafanya tu cancel hiyo rally? Hatuta cancel na tunakuja Kisumu. Tunakuja Kisumu. Ah, bwana serikali, wacheni kutupima akili. Ruto, wachana kutupima akili. Ati sasa huyu senator wa Kericho anaanza kutoa mapesa wakitumia nani? Ule jamaa wa Homa Bay. Wanapanga kutu bwana mtajua, na mkitaka Kenya iungue itaungua. Itaungua, hatutakubali. Mumepora chama ya Raila, mumeweka Oburu. Sasa hiyo Oburu macho yake imeanza kujua kitu gani inaendelea. Sasa mnataka kutusumbua. Tunakuja rally. Na mimi nakuambia tunakuja rally. Na kama wewe ni goon, kuja. Kuja. Sisi tutabeba tu maji na kitambaa. Wewe kuja na hizo panga zako. Kuja. Bwana, wacheni ujinga bwana. Wacheni ujinga. Tunakuja rally Kisumu. Kisumu tunakuja. Tutakuwa Vihiga na tunamaliza Kisumu. Mfanye vitu yenye mnataka kufanya. Kwani ina shida 207? Serikali iliua watu wangapi? 207 watu wangapi waliuawa? Juzi hapa Gen Z wameua karibu watu 400. Hapa wanatwangwa na wanatupwa kwa nini? Kwani nikikufa, kwani kuna shida? Mimi napigania watoto wenye wanazaliwa. Hakuna vile mnaweza finya mambo Kenya, halafu tukipanga rally tuambie Wakenya ukweli, mnaanza kutuma goons Wajaluo. Ati mtu mmoja alichaguliwa juzi, ana pesa yake anatembea nayo na macho ine akitafuta goons. Bwana, tunakuja, tunakuja. Na mimi nataka kuambia viongozi. Mimi nataka kuambia viongozi. Paka Captain James Bob Aggrey Orengo, party leader wa ODM, Edwin Sifuna, Osotsi, governor wa Nairobi, Babu Owino, Kibagendi na Onyonka, wako wengi, paka Ruben Ndolo. Hatutakubali tuuziwe uoga. Kwani tulizaliwa wapi? Mtu unaenda Kisumu, wewe umeenda kuishi. Sisi tumezaliwa Kisumu. Au ma MCA wenye wamepewa milioni moja moja, 500,000 kuleni. Hamtapiga mtu hapo. Na saa hii tunataka kuangalia serikali hivi sasa. Saa hii sasa tunataka kuangalia serikali. OCPD wa Kisumu County, Inspector General, tunaenda rally na tulichukua barua, tuko na rally. Sasa kazi yenyu ni kulinda sisi. Ikiwashinda tutajilinda wenyewe. Mkileta goons, magoons watapatana basi. Kama ni ngumu ni ngumu bwana. Mnabebea watu ujinga hapa kila siku. Waacheni ujinga bwana. Raila amekufa, amewacha chama yake kama imesimama imara. Mumeingia kwa chama yake mkapora. Sisi tuliangalia mbele mapema. Mnaanza kututisha tisha hapa na magoons. Au magoons ni watoto wetu, ni mababa zetu, au magoons yenye mnatuma. Na tunawajua wote. Piga mtu na uhame Kenya. La saa hii kila mtu unajua Kenya itarudi kama wakati wa Moi. Unakutana tu na mtu kwa barabara, chapa panga, aende mahali anaenda. Hatutauziwa uoga. Kama unajua unafanya kazi serikali, kama unajua unafanya kazi, mbona unatuma magoons? Na wewe unaenda rally kila saa rally. Saa hii huko tu Kenya ndio maana rally hakuna. Unarudi tu hivi na unaanza na rally. Kulaunch mabarabara yenye hakuna. Sisi tunazunguka Kenya kuambia Wakenya ukweli. Na tunaenda Vihiga. Na tunakuja Kisumu. Kisumu sio ya mama ya mtu. Kisumu sio mama ya mtu. Saa hii Mnaleta threat. Watu wanatoka Mombasa, watu wanatoka Voi, watu wa Kenya wote wanakuja Kisumu. Mahoteli za Kisumu zitapata kazi. Hizo manyumba watu watarent. Nyumba sio ni economy. Hiyo ni economy. Hiyo si ni economy. Ndio maana Kisumu inaitwa Kisumu City. Watu wanakuja wanatafuta manyumba, wanalala, wanaleta pesa Kisumu. County government wa Kisumu wapate pesa. Halafu nyinyi magunzi yenye wengine wajaenda shule wa kutembea na makisu hapa kushtua watu. Bwana, tunakuja, sikudanganyi. Mimi nimezaliwa hapo hapo tu. Na tunakuja Kisumu. Naambia viongozi wetu tukue gangari. Ni tuliwaambia party leader Orengo, tuliwaambia wakina Edwin Sifuna, mkienda shimo tutaenda na nyinyi shimo, mkienda jela tutaenda na nyinyi kwa jela, mkikufa tutakufa na nyinyi. Sisi tunakuja na mbogi itatoka, mbogi imetoka. Wacheni ujinga bwana. Ukishapewa CS fanyia wa Kenya kazi, sio CS ya goons. Fanyia wa Kenya kazi, andika watu polisi, fanya development work yako. Ikifika 2032 watu wataona kumbe nani alichukua na nani amefanya kazi. Sio utaambiwa ati nani Ruto alichukua nani akafanya naye kazi akaua watu wengi. Hiyo sasa ni kazi gani? Wacha watu wauze sera zako. Wacha tuuze sera bwana. Wacha tuuze sera. Ruto hakuna mali ya kwenda. Hana sera. Hana sera. Sasa mimi naomba watu wa Kisumu tunakuja na nyinyi wa vijana. Watu wanakuja wanalala kwa hizo marooms, watu watakuja tunaleta development Kisumu. Kisumu County kwa sababu itabeba wageni wengi. Wageni wote wenye wanakuja unaonanga Linda Wananchi. Watu hivi watataka hizo mahoteli zote waishi ndani. Tukae ndani. Mimi leo nasema ya kwamba sina maneno mingi. Coach wetu Governor James Bob Aggrey Orengo, tuko nyuma yako. Sisi kama timu Linda Wananchi, na tunakuja Kisumu. Kama ni baya ikuwe mbaya, kama ni noma ni noma. Nasikia saa hii wanaanza kushikashika watu, ma security wa nani, wa Babu Owino, muwashike. Lakini kunakuja, tunakuja. Raila hakuwa anatembea na waoga. Raila hakuwa anatembea na wamama. Wamama ndio Ruto aliwanunua kitambo, wakina nani, Jalango. Hao ndio Ruto aliwanunua kitambo. Wenye walibaki na Raila ni wanaume. Mimi sitawahi sahau, kuna siku Raila alienda huko huko nini? Huko huko Pokot, huko huko nini? Huko Pokot. Vita ikatoka, Raila akasema twendeni, twendeni. Na sisi ndio Raila Amolo Odinga. Sisi hamwezi tuuzia uoga. Wenye wanakula kwa serikali kaeni huko, wacheni vitisho ya ujinga. Vitisho ndogo ndogo. Ati mtu kama Gaucho pia anasema ati anatungoja Migori. Na wewe ulifukuzwa Migori ukiwa mdogo. Tunakuja bwana. Asante, sina maneno mengi leo.